Online TV.
Leo asubuhi Baba Askofu ameweka jiwe la msingi pale. Naomba nikuhakikishie sisi kama Dodoma, kwa niaba ya serikali, tunaona hayo ni sehemu ya mapinduzi makubwa ya kielimu katika mkoa wetu. Nina ujasiri wa kusema hivyo, nina kila sababu ya kusema hivi. Watahitaja Dodoma kama mkoa wenye vyuo vingi, lakini tunasahau vyuo vyetu vya kidini. Kiki mlichokianza hapo kinasaidia sana. Mmesikia malalamiko makubwa, mmesikia wazee wetu wakisema, na kila kona watu wakizungumza. Na hii sio Tanzania, sio Afrika na ulimwenguni, maadili yamekuwa yakiporomoka. Lakini maadili yanapoporomoka, tunahitaji watu wa kuyarejesha maadili hayo. Nataka niwaambie watu ambao ninawaongoza mimi kama mkuu wa wilaya Kongwa, watu ambao nawaongoza mkuu wa mkoa katika mkoa wa Dodoma, watu wao ni hao hao, wakija kanisani ni waumini wetu wa kanisa, wakienda polisi ni watuhumiwa, wakienda kila mahala wana majina. Maana yake madhehebu yetu ya dini na viongozi wetu hawa wanao mchango mkubwa, na kwa kweli nikiri wazi, wamesaidia kusukuma mipango na sera za maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunaheshimu sana mchango wa kanisa. Tunahitaji watu wa kuendelea kufundisha. Ukiangalia kama alivyosema, ni wazee wetu wamesoma maandiko matakatifu, wachungaji wetu wako hapa. Lakini tunapofikiria kuandaa kizazi cha wasomi wa baadaye, wengi wamekuwa wakisahau kuandaa vijana walimu wa kuendelea kulifundisha neno la Mungu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda akamtoa mwanae ili afanyeje? Akumtuma mwanae ili aje hukumu ulimwengu, bali ulimwengu ufanyeje? Ulimwengu unaokolewa, watu wapate injili. Nani analeta injili? Tunawafundisha pale wakaeneze injili kwa uelewa mzuri. Kazi mnayofanya ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwaambie, mkoa wa Dodoma na serikali tunaheshimu sana na tunatambua mchango mkubwa wa kanisa hili ambao umeendelea kutusaidia kuwaelimisha vijana wetu. Na ukitizama hapa, nimefurahi. Tunapokuwa viongozi sisi, ni lazima kile tunachokiamini kiuishwe pia katika familia zetu. Sisi viongozi wa serikali tunaofanya kazi ya kuwatumikia wananchi, pamoja na mambo mengine, tunalo jukumu pia la kuchangia kazi ya Mungu. Kwamba unapokuwa unaongoza watu, lazima watu wakutathmini kwamba okay, unahubiri huko vizuri, unaelekeza wananchi, unahamasisha miradi, unasimamia huku miradi ya kanisani unasimamia. Huo ni ujumbe kwa viongozi wote sisi wa serikali. Tuangalie tunakumbukwa kwa lipi. Unapoondoka uache kitu gani, nani akukumbuke? Leo hii askofu wetu mkuu, watu watakumbuka mengi kwenye jengo hili, lakini ni shilingi 200 200 kwenye miradi yetu ya serikali. Wakati mwingine kwa baadhi ya vijiji, kwa baadhi ya kata, mmeshuhudia uwepo wa baadhi ya watu. Namalizia MC, naona unaniangalia, kwamba miradi haikamiliki. Kwa nini haikamiliki? Ukifuatilia kuna watu wamepiga hela pale. Lakini leo tunaitwa sisi wachungaji wote nchi nzima tuangalie matokeo ya ile 200 200. Ni 200 sio? Tumeiona, tumeiona, tujaiona. Sasa maana ya kiongozi wetu mkuu ni nini? Mkapeleke ujumbe huu, mkapeleke salamu hizi, na sisi tukayaone haya kwenye majimbo yetu, kwenye kanda zetu na makanisa yetu.
Kuna kilio katika ulimwengu mzima juu ya maadili kuporomoka, na leo tunasikia mambo mengi katika mitaa. Kuna majina ya aibu ya fedhea kuhusu jamii, watoto, lakini kanisa letu limejifunga kikamilifu, kuanzia watoto kuwalea kikamilifu. Na kama nilivyosema kwamba kusudi pia la kiwanja kile cha eka 38 ambacho tunakishughulikia kifikie katika hatua za umiliki. Shauku yetu ni kwamba pale tuanzishe elimu ya kubwa ya kitheolojia, lakini elimu ya kawaida, tuweze kuwa na shule za awali pale kwa ajili ya kuanzia elimu ya kawaida kuanzia chini ambayo itaendeshwa kwa mafundisho, kuzingatia maadili kwa udhati na kwa ndani, kwa kulitumia neno la Mungu. Kwa sababu tunaamini sana kwamba nguvu ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu hata asiyewezekanika. Ni neno la Mungu tu linapohubiriwa katika nguvu za Mungu na nafasi inapopatikana na wakati Injili inapopewa nafasi kikamilifu, tumeona matokeo makubwa ya mabadiliko ya wale wanaposikia kubadilika tabia, maisha, mwenendo, na kwa watu bora na wema na uadilifu na uaminifu katika jamii na kwa serikali kabisa. Na ndio maana katika utumishi wetu tumekaza pia kuombea nchi yetu amani idumu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba bila amani hatuwezi kuhubiri. Lakini amani inapokuwepo, tunalenga kumwandama shetani, kumnyang'anya watu. Lakini kama amani haitakuwepo, tutakimbia huko na huko. Tumeona nchi zingine ambazo zinakimbia huko na huko. Hata sasa tukifikiri, tukitazama kule Ukraine, tunaona jinsi ambavyo watu wanakimbia, makazi yao yanaharibika. Kwa hiyo tunaelewa ubaya wa vita, na ndio maana kama kanisa tumejiweka kwamba ni jukumu letu la kwanza kubwa kuhubiri Injili. Na tunashukuru pia kwa kuwa serikali imeruhusu hilo, lakini bado tunakaza kwamba waendelee kutupa mkono wa shirika, tuhubiri Injili kila mahali na popote ambapo tunaomba viwanja kujenga makanisa, basi tunaomba kabisa ingewezekana basi, kwa kuwa makanisa ni huduma za jamii, popote basi serikali tuunge mkono kuhakikisha kwamba tunapata viwanja kirahisi, kwa sababu tunaamini nchi inapomtii Mungu na kumheshimu inafungulia milango ya baraka kutoka kwa Mungu. Majanga, laana, magonjwa vitatoweka tu. Maandiko yanazungumza kwamba taifa lile ambalo linamcha Mungu litakuwa heri, manake litabarikiwa. Baraka manake ni kulilinda, kulitunza, kuliponya, kuliokoa, kulistawisha, kulinemesha.
Gilly Bonny Online TV.